Katika warsha iliyowaleta pamoja wakulima kutoka kaunti mbalimbali, huku wakulima wakihimizwa kuhifadhi mbegu za kiasili kutokana na hatari kubwa ya kutowekwa kwa mbegu hizi katika siku za usoni.
Mbegu za kiasili huwa huendi kwa soko kununua. Pia mbegu za kiasili unaweza kumgawia mwenzako, lakini mbegu ya kununua kwa duka huwezi gawia mwenzako. Ukiangalia gharama ya ukuzaji wa chakula mahali imefika, wengi ambao walikuwa wanatumia mbegu za kununua kwa Agrovet kwa msimu huu wameshindwa.
Miaka nenda rudi, wakulima wamekuwa wakisaidiana kwa bengu, bengu ambazo wangehifadhi kwa muda kutoka msimu mmoja wa mvua hadi mwingine, lakini sasa mambo yamebadilika.
Asilia ambao utakuwa naye na alafu ni ya kununua kila wakati, na shida ya kununua mbegu, unaweza enda ukute variety ile ambayo unahitaji haiko, na ile ambayo ulikuwa umezoea haipo, na pia uzoefu wa wadudu na nini. Lakini hii ya kienyeji ambayo tumekuwa naye, Mungu ametupatia kwa muda huo wote, ni mbegu ambayo inashikilia, inastahimili hayo yote, na ukipanda pia kwa kila wakati, kwa kila season yote, kila muda unaweza kuwa na mbegu na unakuwa na mazao ambayo inaimarika.
Katika warsha ya maonyesho ya mazao ya kilimo hai iliyowaleta pamoja wakulima kutoka kaunti mbalimbali, hofu imetanda kutokana na uwezekano wa kutowekwa kwa mbegu za kiasili katika siku za usoni.
Wacha tukumbuke ya kwamba mababu zetu na mababa zetu miaka ya 60 na miaka ya 70 walikuwa natural organic farmers. Hawakuwa wanajua hii mambo ya kemikali hizi za kujitengenezea, na no wonder tu, walikuwa nakaa hata miaka mingi, walikuwa nazeeka mzuri, na pia hawakuwa wanawezwa sana na magonjwa kama vile tunawezwa siku hizi. Yes.
Ujio wa mbegu za GMO uliwapa wakulima wa kilimo hai tumbo joto, japo wataalamu wanahoji GMO ni salama.
Hizi ukitaka kuweza binadamu unamweza kupitia chakula yake ama kupitia kile ambayo anakula. So tunajaribu kusisitiza ya kwamba wakulima waweze kuweka mbegu yale ya kiasili, wasikubali mbegu haya ya kisasa.
Kihoro Ngungiri ni mshirikishi wa shirika la PELUM linalosimamia mashirika ya wakulima wa kilimo hai.
Imekuja kuharibu hali ya maisha ya watu. Mara mingi wale walikuwa wamezoea mbegu za asili. Mbegu za GMO kwanza tunaambiwa ni kitu inakuja kusaidia kutoa njaa yenye imetutawala, lakini hakuna kuhakikisha kwamba hiyo ni kitu itatoa njaa, kwa sababu unaenda kununua mbegu ya GMO. GMO kwanza inataka dawa mingi, inataka mbolea mingi, si kama mbegu ya asili yenye ungekuwa tu unapanda hata bila mbolea na ingefanya vizuri. So GMO ni kama tu tunapelekwa sasa kwa njia mbaya kwa nchi yetu. Kila mtu saa hii tukisema Kenya tutoe mbegu za asili na tuende GMO, ni kama hatutaendelea na maisha, kwa sababu GMO si mbegu yenye utapanda leo na upande kesho. Ni mbegu yenye utapanda ukienda kununua.
Wengi sasa wakiwa na hofu ya kutowekwa kwa mbegu asili katika siku za usoni kutokana na ujio wa matumizi ya vyakula vya GMO kwa wingi nchini.
In future we believe there is going to be a space because right now we are advocating for indigenous seed. But if the government persists insisting the use of GMO, tunaona mbele ni kubaya. Huko mbele kila mtu akienda GMO hatutakuwa na mbegu za asili, kwa sababu bila watu wa kupanda mbegu za asili hatutakuwa na maisha mbele ya kukuwa na hizi mbegu, zitapotea, hakuna mtu ataweka.
Brian Nzioki, makala ya Kilimo na Undugu.